Unaelewa kabisa ulikuwa na tabu za kupaka zilikuwa zinapishana hapo kwako. Ili tuwaonyeshe hao ambao bado wengine wanatutazama Marekani sasa hivi. Unajua kila mtu anaelewa kile Yesu amemfanyia. Kama huyu hapa. Wewe ulikuwa mtoto msumbufu mpaka mama alikuwa anamchukia, anasema usimchukie yule mtoto. Mara anatega sumu kwenye chakula, auwe mpaka wazazi. Mnaona hawa wapendwa hawa? Kila mtu hapa ana ushuhuda wake hapa. Kila mtu hapa ana ushuhuda wa kwake. Kila mtu ana nini? Wa kwanza huyo hapa mhubiri wa Injili alikuwa Zanzibar karogwa. Akawa anasikia joto tu, kujiloweka kwenye maji hamna. Sasa hivi anahubiri Injili. Si kama mnanielewa uliyeko huko. Si kama mnanielewa vizuri huko. Muendelee kuwa na upako zaidi kwa jina la Yesu, ili msaidie wengine. Sijasikia amina zenu. Mjipigie makofi, mrudi mketi kwa jina la Yesu. Wengine wameponywa watoto wao. Kila mtu anaelewa.